Tuangalie jambo jingine pia, kukosa vitu tunavyovitarajia baada ya kuokoka. Watu wengi wanapookoka huwa wana interest. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema tukihubiri habari ya baraka, mtu anajua kwamba pengine ameshapigwa sana na maisha duniani, ametafuta amekosa. Lakini sasa tunapohubiri habari ya baraka, mtu anaona hebu ngoja niokoke, yamkini kwa Yesu nitabarikiwa. Baada ya kuokoka unakuta zile baraka ulizotarajia hazipatikani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaanza kuidharau imani, anaona sasa inakuwaje? Mimi nilitegemea huku nitafanikiwa, lakini mafanikio hakuna. Mimi najaribu kukwambia tu ndugu yangu, kama kuna mtu aliokoka ili aje awe tajiri, hicho kitu asahau. Kwa sababu mimi katika Injili ya Yesu napoanza kusoma kitabu cha Mathayo mpaka kwenye Ufunuo, sijaona Yesu anaongelea habari ya mali, wala sijaona mtumishi wa Yesu ambaye alikuwa ni tajiri. Napoongelea katika habari za Agano la Kale, kweli watumishi wote wa Mungu, Mungu aliwabariki, aliwapa nguvu ya kiuchumi. Lakini tunapoongelea katika habari ya Agano Jipya, tunaona Mungu aliwapa watu nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini hakuwapa watu nguvu ya mali. Kwa hiyo kama uliokoka ukategemea kwamba mimi nitakapookoka nitatajirika, hicho kitu sahau. Sahau kabisa. Na hata Yesu akahubiri sana kwa habari ya matajiri na ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi kutumikia vitu viwili, huwezi kutumikia mali, lakini huwezi kumtumikia Mungu. Na ndio maana tunashauriwa sana tuweke kwa Mungu, tusiweke sana hapa duniani, kwa sababu hapa duniani sio makazi yetu. Hapa ni sehemu ya kupita tu. Ni sawa sawa na mtu akupe gari, nyumba, pesa, akwambie tumia kwa muda wa miaka 70. Umeona bwana? Lakini baada ya miaka 70 vile vitu utakuja kunyang'anywa, lakini maisha yako yote milele utaishi katika mateso na mahangaiko. Au ishi katika mateso na mahangaiko kwa muda wa miaka 70, lakini baada ya miaka 70 utapewa nyumba, pesa, gari na kila maisha ya anasa, utaishi nao milele yote. Kwa pale ni kupenda ni kuchagua. Sisi sasa hivi ndio tumewekwa katika kundi hilo. Unapookoka unakuwa umeingia katika mateso ya maisha yako. Kama Mungu amekupa umri wa miaka 70, 80, kwa hiyo unateseka. Unaingia katika mateso jangwani. Ninapozungumzia jangwa, jangwa ni hali ngumu. Jangwa huwa siku zote halina raha. Jangwa hakuna miti mizuri, jangwani hakuna maji mazuri, jangwani hakuna hewa nzuri. Kwa hiyo unapozungumzia jangwa huwa ni mateso. Kwa hiyo sisi sasa hivi tuko jangwani, tuko katika mateso. Tunatakiwa tujipe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tujipe moyo, tusikate tamaa. Tupambane na kila hali tunayokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tusione kwamba tukokutana na changamoto ndogo tu basi tunaanza kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tusirudi nyuma, tunatakiwa tupige buti ili tuweze kufika katika malengo tuliyojiwekea. Na sidhani kama kuna mtu ana lengo zaidi ya kufika mbinguni. Kama utakuwa umeokoka alafu huna malengo ya kufika mbinguni, huna sababu ya kuokoka, wala huna sababu ya kuendelea na imani, utakuwa unajitesa bure tu. Lakini naamini sababu ya wokovu ni kwamba kwa ajili ya maisha ya baadaye. Hata leo pia utakuta mzazi anamsomesha mtoto, hamsomeshi mtoto kwa ajili ya leo, anamsomesha mtoto kwa ajili ya maisha ya baadaye. Unaona, utakuta mtu anaandaa rasilimali zake akiwa kazini, anategemea baada ya kustafu ndio aje afanyaje, aje atumie. Kwa hiyo hata sisi leo imani hii inatuandalia mazingira ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitie moyo, tusivunjike moyo kwa vitu vidogo vidogo vya duniani. Hivi vitu vya duniani ni mapito tu. Vitu vya duniani ni mapito, magari, majumba, hata kazi. Kuna wakati mwingine mtu hana kazi basi anaanza kuwa mnyonge. Sasa mimi sina kazi, nitaishi vipi? Kazi haiwezi kukupeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ni hapa duniani tu. Na mara nyingi sana mtu anapendezwa na mtu, Mungu anapendezwa na mtu ambaye yuko tayari kutumika katika mazingira yoyote. Awe nacho, asiwe nacho, lakini bado yuko tayari kutumika. Sio kuna mtumishi mwingine unakuta anaamua anataka kutumika tu pale anapokuwa anacho. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi anapokuwa katika mazingira magumu, basi hata ule utumishi wako unafanyaje? Unaanza kuvunjika. Unapomwangalia kijana mwenzetu amekubali kujitoa, amekubali kuteketea. Bwana Yesu asifiwe. Amekubali kuteketea kwa mazingira yote. Mimi sidhani kwa hali ya kawaida tu mtu kama unaweza, kama mtu tu kwa hali ya kawaida tu, yani uje tu ulale tu hapa ung'atwe na mbu upigwe na baridi bila sababu ya msingi, kama huna tarajio mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nafikiri tujitie moyo, tusikate tamaa, tujikaze. Tujikaze. Yaani tusikate tamaa kabisa, yaani tusidanganywe kabisa na ulimwengu. Huu ulimwengu ni wa muda tu. Na ukizingatia sasa hivi hizi nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Imani hii huwa haiji mara mbili. Yaani imani hii ukiipoteza basi. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi ujumbe wangu uishie hapo. Tusimame.
Simame tuabudu, tuombe kwa ajili ya kufunga kipindi kwa ufupi, alafu kiongozi ataendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna,
Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna aliye kama wewe.
hakuna, hakuna mwenye uweza kama wako. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna,
Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna aliye kama wewe.
hakuna, hakuna mwenye nguvu kama zako. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna.
Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna aliye kama wewe.
Basi kila mtu aende mbele za Mungu kwa ajili ya kufunga. Baba Mtakatifu, tunakushukuru, tunasema asante.
Mungu unastahili kuheshimiwa, Mungu unastahili kuabudiwa,
Asante Baba tena kwa ajili ya siku njema Bwana.
Tunakushukuru Bwana Baba,
Mungu unastahili kunyenyekewa kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Tazama Mungu, siku ya leo imekuwa ni siku ya baraka tele tuliofika Mungu katika hekalu hili Mungu, tumeziona kazi Mungu alizoanza nazo mtumishi wako, lakini Mungu wewe kazi hii utaitegemeza, wewe Mungu utailinda, utaisimamisha, Mungu utampigania na kumtetea Jehova katika kazi hii.
Baba,
Tunalika uweza wako Mungu kutawala, gusa watu wa mji huu wakakupokea Yesu, gusa watu wa mji huu wakaliamini jina lako kupitia mtumishi wako huyu. Nenda ukaimarishe kazi hii Mungu, nenda ukaitegemeze kama Musa alivyoitegemeza lile gongo la mawe.
Kutegemeza mtumishi wako Bwana, ukapate kufungulia milango ya mafanikio, milango ya baraka, milango tunavunja na kuharibu kila aina ya pepo na nguvu zote za giza ambazo tutakwenda kumrudisha watu wako katika
Nenda Mungu ukalinde kwa malaika wako wa zamu na wasiokuwa zamu. Tunalika uweza wako Mungu kutawala, mamlaka yako Mungu ikafunike. Watakapomtafuta Mungu wanao za kipepo wasimuone, watakapotega njia panda na katika mara kwa wasimuone.
Sema nasi kupitia mtumishi wako,
bali Bwana tutakwenda kufungua milango ya
Uweza wako Mungu utamlinda,
umesema nasi
baraka na
watu wajapofeli na
kupitia mtumishi wako
tutakwenda kufungua
kukata tamaa,
Mgale
milango ya kubalika Bwana,
lakini Mungu utamuimarisha
kwamba
kila Bwana
kupita katika
tusikate
kuona wewe Bwana
mabonde na
tamaa.
utakwenda kufungua watu mahali hapa Bwana,
materemko mazito na magumu
Yapo mengi
tunafungua watumishi wako, hakika wewe
katika kazi ngumu
ambayo Mungu
Bwana uko mahali hapa Bwana.
iliyojawa na shida, iliyojawa na
yanaweza kutukuta
Tunafungua milango ya watu kuokoka Bwana na kuisha
majaribu Mungu na
bali
wewe kwenye
matatizo mengi,
tunapoipokea
fedha mbalimbali,
lakini Mungu utamuimarisha, lakini
imani yako Yesu
kwenye kazi na
Mungu utamuinua,
Kristo,
biashara zao,
lakini Mungu
imani
kwenye shughuli mbalimbali Bwana,
utambariki, utampa ujasiri
yako Mungu ambayo
wakapate kuja
kama
inatupelekea
mahali hapa Bwana na
ulivyomwambia Joshua
sisi
wakaokoka na
kuwa nitakuwa
kukuona
kutumikia wewe, ili kwamba pia wakapata kwenda
pamoja nawe, utampa ujasiri wa
mambo mengi ya
kusaidia ili
kutamka na kila
kutengwa na marafiki,
kwamba kazi yako itakwenda kusonga mbele Bwana,
kitakacho Mungu kitakuwa kimepakwa mafuta yako.
wazazi, chumi kushuka Bwana.
Bwana Mungu mlinde, mwatamie kwa uweza wako Jehova.
Basi sema na watu
bali watu wenye moyo Bwana, Bwana
Nasi Mungu tunapotoka pia mahali
wako hawa
unahitaji watu ambao
hapa, malaika
tena,
wamepondeka mioyo Bwana,
wako
ili
kwa ajili ya
waliokuwa zamu na hata
uweze
kutumikia wewe.
wasiokuwa zamu utawaamuru
kushinda safari yako ya
Tunakurudishia sifa,
kushuka na
kuenda mbinguni.
heshima na utukufu Bwana, tukiamini kwamba wewe peke yako Bwana
kukutumikia popote unapoingia, kama
Watu wako
utakwenda
Mungu
Mungu
kusimama katika
ulivyosema,
wanahitaji
huduma hii,
hakika
kukuona siku ya
tukiamini kwamba
mtakatifu wangu
mwisho.
wewe peke yako Bwana utakwenda kusimama
mahali popote afikapo, nyayo hizo zimekwisha
Kwa hivyo Mungu wa majeshi,
tukifanya huduma hii Bwana ikapata kusonga katika
kutekwa. Nasi tunauteka mji wa Mwembeni, tunateka
sema nao leo, nami
ni katika jina la Yesu Kristo Bwana.
dini zote, tunateka kabila zote, wote masikio yao yakawashwe Mungu na kusikia maneno Mungu yatakayo katika watumishi wako.
Mungu napokwenda nje ya eneo hili, basi Mungu nikakuone, uende ukanilinde na kunitakasa.
Jehova, wasaidie na kutulinda, utatushika na kutuficha.
Jina lako Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Basi.